Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mimi nimepewa nafasi ya heshima ya kumleta makamu askofu wetu mkuu mgeni rasmi katika shughuli hii adhimu ya kumpongeza mzee wetu kwa miaka 75 ya kuzaliwa, lakini pia miaka 31 ya utumishi wake kama mchungaji. Baba Askofu Mkuu Makamu, naomba nikulete kutokana na muda nisiwe na maneno mengi, naomba nikulete ili uweze kuleta ujumbe ambao Mungu amekupa kwa ajili ya hadhara hiyo. Karibu sana.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana, na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mwenye shughuli mzee wetu Mwanjabeki, mpendwa mkurugenzi wa kitaifa wa idara, mpendwa waangalizi na kamati zenu, wachungaji wenzangu, wapendwa maaskofu kutoka madhehebu mbalimbali ambao mmekuja hapa leo, wachungaji pia kutoka madhehebu mbalimbali, wapendwa wanakwaya wazuri ambao mmesherehesha, wapendwa wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwani nimekosea nini mpaka unaacha kuniitikia? Nimesema nawasalimu katika jina la Yesu. Maana nusura niache mic niteremke chini, maana ukisalimia watu hawakuitikii unaweza kuacha mic. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kunipa kibali mimi niwe mgeni rasmi miongoni mwa watu wote hawa. Si jambo dogo, sio jambo dogo. Maana sikuomba, lakini kura imeniangukia mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu na pia nakushukuru ndugu yangu Mwanjabeki pamoja na mama. Aliponipigia simu akaniambia tarehe ile ya 8 mwaka kesho utakuja kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yangu. Nikasema, Mungu nisaidie. Mimi ni muoga, lakini huwa najikaza. Hata leo nimejikaza. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alivyosema, nina majukumu mengi sana. Nilikuwa Dodoma kwenye maandalizi ya kongamano letu la tathmini, lakini kwa heshima ya mzee Mwanjabeki imebidi nirudi niwe pamoja naye. Kwa hiyo nichukue nafasi kukupongeza sana mzee Mwanjabeki. Hii sio kidogo, miaka 75. Umekula chumvi nyingi. Umekula chumvi nyingi. Yaani kile kiwango ambacho Biblia inasema amepita, amepata, amechukua na bonus ya miaka 5. Mimi nasema hiyo ni bonus. Sitaki nitumie usemi mmoja, nilihudhuria kwenye hafla moja, sio hafla, ilikuwa ni shughuli maalum, ilikuwa ya mazishi. Sasa maneno ya kwenye mazishi sio vizuri kuyasema hapa. Hapa leo ni sherehe tu. Nakupongeza sana. Nilikuwa namuuliza pale, nikamuuliza, ndugu yangu, unategemea kufanya tena sherehe nyingine ya miaka 75?
Nadhani huenda hii ni ya mwisho, lakini nikisema hivyo wengine wanasema mchungaji wetu aendelee. Sasa akiendelea miaka 75 mingine mtamchukia, mtamchukia wenyewe. Tunataka awe na uzee mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mimi nitakuwa na ujumbe mfupi tu. Nyakati kama hizi ukihubiri muda mrefu utakuwa unajibariki mwenyewe. Kwa hiyo wengine tumesikia watoto wanaitwa nje, kuna shughuli. Ile shughuli imesikiwa masikio. Kwa hiyo nami nitakwenda kwa haraka lakini kwa uhakika. Nitaenda kwa haraka, nitazungumza kwa ajili ya shughuli hii kwa uhakika. Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako kutupa siku ya leo ambayo mtumishi wako ameona vema akushukuru wewe. Nasi tumeungana pamoja naye ili kukushukuru Mungu kwa yale ambayo umeyatenda kwa ndugu yetu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako sasa wakati huu tunaposikia neno. Roho wako awe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Kichwa cha ujumbe nilichokiandaa ni shukurani. Kinasema shukurani. Shukurani ni nini? Shukurani ni kitu gani? Ningeuliza hapa Waswahili wenzangu, tuna majibu mengi, lakini ninaomba uchukue majibu ya mimi ambayo nimeyaandaa. Shukurani kwanza kabisa ni kuthamini kile ambacho umetendewa. Nitikia amina. Wenyewe hawajui kushukuru kabisa. Na mwaka 1992 nikiwa askofu wa jimbo, sitaki nitaje hilo kabila hapa nisije nikakosa kula chakula. Nilienda kutembelea jimbo moja huko, na kwa huruma nilitafuta mitumba, mabeli kama matano ya mitumba, nikawafuata huko. Nilipofika nikawakusanya, nikawaambia, jamani, nimejisikia niwaletee mabeli haya ya mitumba. Wakagawana gawana pale kimya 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 kimya. Alafu wakanyamaza. Mimi nikashangaa. Lakini kwa sababu ni wachungaji, mimi ndio kiongozi wao, sikupenda nisemee sirini. Nikamwambia wachungaji, mimi nimeendesha gari kutoka mbali huko, masika haya ni mara na kwama njiani, na waletea mabeli ya mitumba haya, alafu mnagawana gawana hapa, alafu mmenyamazia. Akasema, tusamehe askofu, tusamehe. Alafu nilipoondoka nikapigiwa simu na mmoja wapo, akasema, wenzako wanasema hivi, yaani wakushukuru wewe, kwani wewe ni Mungu? Yaani niliishiwa. Alafu ikatokea nikapata mfanyakazi kutoka kwenye kabila hilo hilo huko, akaja shambani, nikamweka shambani kwangu, anafanya kazi. Sasa nampelekea vitu vizuri, wewe mfanyakazi huko shambani huko, namnunulia nyama Christmas ile, mchele. Siku moja tumekwenda na mama, tumechukua nyama nini, tunampelekea. Kimya, napokea tu. Mama akashindwa kujizuia, akamwambia, wewe baba, yaani hata huwezi kusema asante. Anasema, wewe kwani hii ni miungu? Akasema anayeshukuriwa ni Mungu muumbaji peke yake, sio mwanadamu. Nikasema no, hii kali. Lakini mimi nafahamu kuna makabila yanayojua kushukuru. Jamani, amina. Kabila la mzee wangu Mwanjabeki. Hey. Ay. Siku moja nimefanya kitu kwenye kabila hilo, na ndio niliona maajabu. Mtu mzima ana umri kuliko mimi, Majira hayo anakuja kunishukuru, anasema ndaga tata ndaga uongile, ananyenyekea mpaka chini. Mimi kwangu niliona maajabu, kwa sababu kwa mila yangu mimi baba mkubwa kunifanyia hivyo, mimi naona ni maajabu, maana sistahili. Alishukuru. Oh, siku nyingine tukaenda na mama, wakashukuru mpaka mama akasema tuongeze hapo. Haleluya. Kwa hiyo shukurani ni kuthamini kile ulichotendewa. Namba mbili, shukurani ni kumtambua huyo aliyekutendea. Jamani, amina. Wangapi wanapenda shukurani? Nifikiri mimi. Shukurani inatia moyo. Sasa Mungu wetu anapenda shukurani. Haleluya. Anapenda shukurani, anapendezwa na shukurani. Pia Mungu wetu anapendezwa na kumbukumbu. Anapendezwa na kumbukumbu. Sasa shukurani ya leo ni ya kumbukumbu. Maana ndugu yetu anakumbuka wakati alipozaliwa, amekaa mpaka kufikia leo. Kwa hiyo yani Mungu anajisikia vizuri, na ndio maana Mungu akaagiza alipowatoa wana wa Israeli kule Misri, akawaagiza kwamba Pasaka hii muendelee kuifanya kizazi hata kizazi. Kwa nini Mungu anapenda shukurani? Kwa sababu kwanza inatangaza ukuu wake. Nitikie amina. Inatangaza ukuu wake. Lakini pili, faida ya shukurani inafanya kizazi ambacho hakikujua mambo hayo inafanya kijue. Leo hapa hata wajukuu wa mzee Mwanjabeki nao wanatambua, Allah, kumbe babu ana miaka 75. Hapa wote pamoja kwamba anayeshukuru ni mzee Mwanjabeki, lakini kwa kweli sisi tunajisikia kushukuru. Tunajisikia kushukuru. Nitoe mwito, naomba uwe mtu wa shukurani. Naomba uwe mtu wa shukurani. Sio lazima ufike miaka 75. Jamani, wewe umeoa binti wa watu akiwa kadada tu, mpaka leo umekaa naye. Kwa nini usifanye ibada ya shukurani? Kushukuru Mungu kwa muda mliokaa na mke wako huyo na mume wako. Si jambo dogo. Mimi leo nahubiri kwa ujasiri kwa sababu nilikuwa na hafla moja ya kumshukuru Mungu. Miaka 40 ya ndoa, nikasema lazima nimshukuru Mungu. Wewe kukaa na mtoto wa mtu, mtoto wa watu miaka 40, wala huja hata kufanya hivi haijatokea. Yaani hata kupiga tu hivi hamna. Hata kusema wewe kumba hamna. Si inabidi mshukuru Mungu. Ninaalika wageni waalikwa wote, tutoke leo tuwe na moyo wa shukurani. Tuwe na moyo wa shukurani. Naomba ukafanye shukurani, ukafanye shukurani, kwa sababu Mungu anapendezwa na shukurani. Kwa hiyo hivyo basi maisha ya watu wa Mungu yawe ya kutoa shukurani kwa Mungu kila tunapokumbuka fadhili zake kwetu, kila tunapokumbuka fadhili zake kwetu. Kwa hiyo fadhili za Mungu alizotutendea ni nyingi. Nakupongeza tena Mwanjabeki, umetufungulia mlango, na mimi nakwambia muda sio mrefu utapata shukurani nyingi sana, na ukifanya shukurani unialike mimi niwe mgeni rasmi. Nakuchekesha tu bwana, usije ukanialika tafadhali. Tafadhali. Ugeni rasmi ni mzito. Kwa ajili ya fadhili zake kwetu, kwa mambo yote na hali yote. Shukurani kwa baraka za rohoni, halafu shukurani pia kwa baraka za mwilini. Haleluya. Ndio maana mwenzetu leo hapa amechanganya yote. Ameshukuru kwa sababu ya miaka 75, lakini akasema sio 75 tu. Akasema pia na ya utumishi. Na ya utumishi. Na waalika wazee, nyinyi mmedandia nyie.
Mmedandia kuweka ya utumishi pale, ya utumishi wa kanisa. Tunataka muiandae yenu ya utumishi wa kanisa hii. Hapo mmedandia. Wazee wa kanisa mnanisikia? Hii leo ni ya 75 ya mzee Mwanjabeki. Kwa hiyo nyinyi andaeni ya kwenu ambayo itajitegemea, tuje tuserebuke tule tena pilau. Katika Kolosai 1:12 anasema mkimshukuru aliyewathibitisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Yatupasa kushukuru, kushukuru. Katika Tesalonika wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 3 anasema ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetupasa, yaani hilo ni agizo, imetupasa kumshukuru Mungu, ametutendea mengi, na Mungu anapendezwa na shukurani. Kutoa shukurani ni sehemu ya sifa. Yaani kushukuru, shukurani ni sehemu ya sifa, ni sehemu ya sala au ni sehemu ya ibada. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni sehemu ya ibada kabisa. Ndio maana leo unaona tumeacha mambo yetu tu kwenye ibada hii. Alafu Daudi naye katika Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema tuje mbele zake kwa kushukuru. Kwa kushukuru. Mimi nafahamu watu wengi tumekuwa waombaji sana, kumuomba Mungu. Hiyo tunaomba sana hata bila kuambiwa. Ukishabanwa unaomba. Lakini ukipata ni wachache wanaoshukuru. Ni wachache. Baada ya maombi yale ukipokea, basi tena mambo yameisha. Hapana. Zaburi huyo huyo Daudi 116 mstari wa 17 anasema nitakutolea dhabihu za kushukuru na kutangaza jina la Bwana. Tunapaswa kumshukuru Bwana Mungu kwa baraka zote anazotutendea. Karibu namaliza. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 12 mpaka 14, huo ndio nitasoma katika ibada hii. Hayo mengine nimeyasema tu. Na nataka nisome kidogo katika hii nitafafanua zaidi. Mengine nimesoma tu, lakini hii nataka nifafanue zaidi kidogo. Wafilipi sura ile ya 3. Sura ya 3 mstari ule wa 12. Hata nianzie mstari ule wa 11. Anasema ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Alafu mstari wa 13 anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyatumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nizifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Niitikie amen. Nataka nizungumze maneno haya kufunga ujumbe wangu. Paulo alikuwa anaandikia kanisa hili la Filipi na alipita kwenye mambo mengi. Kuna mambo anayozungumza hapa ambayo ninapenda leo tuyatumie kwenye ibada hii.
Ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu. Paulo anasema hajidhani ya kwamba amekwisha kushika. Yaani hajidhani hivyo, anaona bado ni muhitaji. Bado ni muhitaji. Halafu anasema bali nachuchumilia yaliyo mbele, nikiyasahau yaliyo nyuma. Nini maana yake? Maana yake nyingine, ukitafasiri haraka unaona kama Paulo anapuuza mafanikio yake ya nyuma, ni kama anapuuza na kushikwa na yale yaliyo mbele. Lakini maana yake ni nini? Mzee Mwanjabeki anasema ninasahau yaliyo nyuma na chuchumilia yaliyo mbele. Unajua Mungu wetu, Mungu wetu ni Mungu ambaye haangalii ya jana. Si mnaitikia amina? Mimi nampenda huyu Mungu, haangalii kushindwa kwa jana. Na kama angeangalia kushindwa kwa jana, nani angelisimama? Nani angelisimama? Anaangalia, haangalia kushindwa kwa jana, wala haangalii kushinda kwa jana. Kuna wengine wanataka na ushuhuda huo huo moja tu. Moja tu. Oh, mimi nacheka kwa sababu nilikuwa na mtu mmoja pale wakati nasoma chuo cha Biblia kule Mbeya miaka hiyo, kulikuwa na mtu mmoja, mimi nikiwa mwanafunzi alikuwa ananishangaza sana. Huyo mtu alikuwa anaitwa Kalanga. Alikuwa anaitwa Kalanga. Kila tukiingia chapo atakuja pale, atashuhudia ushuhuda ule ule. Anashuhudia, alafu ibada nyingine itakayokuja ule ule. Tunafunga shule, tunakwenda likizo, tutakaporudi kwenye ibada atakuja na ushuhuda ule ule. Mwisho mimi nikasema, bwana, huyu mzee ina maana Mungu huyu anapenda kusikiliza ule ule. Na mimi leo nakutangazia, Mungu apende kusikiliza ushindi wako wa jana ule ule. Jamani, mnanisikia? Mungu anataka kusikia ushindi wako huko unakoelekea. Haleluya! Kama ni watumishi, anataka kuona ushindi mkubwa huko unakoelekea. Mungu anatazamia kuona makubwa unasimama kufanya mwaka wa 2023 kwa viwango vingine. Angalia jana. Na maliza kusema hivi, Mwanjabeki umetumika sana miaka 31. Naomba usije ukafika mahali ukaridhika. Pamoja na kwamba una miaka mingi, nataka nikwambie chuchumilia yaliyo mbele. Haleluya. Haleluya. Najua umefanya kazi sana, umezaa makanisa 18, watumishi 18. Kwa kweli tunakupongeza. Na mimi nakupongeza. Haleluya. Lakini sahau hiyo, chuchumilia mbele. Bado nakuona unaweza kuzaa. Na mimi nikikuangalia unaweza kuzaa. Bado unazaa. Aisee, najisikia raha. Nina haki ya kusema sana kwa ajili ya Mwanjabeki. Unajua Mwanjabeki ni mtu ambaye mimi nimemlea kiroho. Yeye ni kaka yangu hapa. Kimwili ni kaka yangu, lakini kiroho mimi ni kaka yake. Kimwili mimi na saluti, lakini tukija kiroho yeye ana saluti. Maana nimemlea kiroho sana. Ameokoka, mimi nimeshaokoka, tumeshuhudia naye mitaani, ninajaribu kumrudisha. Wewe acha tu. Wakati ule mama Mwanjabeki, unajua nitangulia kuokoa Mwanjabeki. Sasa nakwambia mama Mwanjabeki akituona tunakwenda kumtembelea huyu, anaambia watu wako hao, unaona sasa wanakuja. Asielewe kwamba na yeye yumo wakati hajifahamu. Nakwambia mpaka mimi nasema huyu mama vipi? Tulifika hapa, naambia hujambo? Sijambo. Tumemwona Mwanjabeki. Uko ndani huko. Ya anaondoka. Anaenda kuchota maji. Lakini Mungu anatisha. Haleluya. Siku ilipofika mama Mwanjabeki hakukwepa. Goti likapigwa. Tukawa na washirika wawili kwenye nyumba ile. Haleluya. Leo Mimi naheshimu sana uzee. Naheshimu sana mzee, amenizidi miaka mingi tu hapo, ni mdogo wake, lakini kiroho mimi ni kaka yake. Haikataliki. Na wengi wenu mimi kaka yenu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo andiko hili nataka nimalizie na hili. Mungu habaki akitambua ushuhuda wa jana. Anataka aone kule unakoenda. Na Paulo alielewa hilo. Akasema mimi nakaza mwendo, nakaza mwendo, nachuchumilia yaliyo mbele, niifikie mede ya dhahabu. Mede ya dhahabu maanake ni lengo, pale ambapo amelenga anataka afikie. Kwa hiyo na wewe weka mipango, unalenga nini? Na mzee Mwanjabeki, endelea kuweka malengo, endelea kuweka malengo. Haleluya. Na watumishi wenzangu, endelea kuweka malengo. Msitosheke na washirika 200. Songa mbele, simunitikie wachungaji. Songa mbele. Mwakaleta na huko. Songa mbele. Na wachungaji wengine hawafahamu wachache. Unajua tuligawa section siku nyingi majimbo. Sasa namfahamu huyu rafiki yangu huyu nani? Pando. Na wengine nawafahamu. Namfahamu nani? Kalinga bwana. Kalinga. Huyu Kalinga. Waingereza wanasema, Waingereza wangesema kwamba that is my homeboy. Maana yake ni wa mtaa ule ule kule kule kule. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, ndugu zangu, hapa sio Mwanjabeki tunasema na wewe mama. Songa mbele, hakikisha unalifikia lile lengo, lile kusudi. Paulo anasema lile ambalo nimeshikwa kwalo. Sasa wewe umeshikwa na nini? Songa mbele na kutia moyo ndugu yangu Mwanjabeki, songa mbele. Bwana akupe afya njema na kuepusha na magonjwa ya uzeeni. Sio lazima uugue uzee, la sio lazima. Bwana akuepushe na hayo. Hivyo basi Mungu akuwezeshe, Mungu akutangulie. Shukurani kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini nimeshasema. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kupokea shukurani unapomtolea shukurani, na anapendezwa na shukurani sana, atakuzidishia, atakufanyia ziada. Basi nisiwaweke kama nilivyoahidi, nimesema nitahubiri kwa muda mfupi ili niokoe muda tukayafanye mengine. Naomba sasa tusimame. Nasi tumekuja kama mashahidi tukishuhudia